Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea sasa upande wa mawaziri. Tutaanza na Mheshimiwa Waitara dakika 5, Mheshimiwa Kandege dakika 5, baadaye atafuatia Mheshimiwa Azzan Zungu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi na naunga mkono hoja za kamati zote tatu. Waheshimiwa wabunge kupitia kamati zao walitushauri kama serikali, tumechukua hatua kwa mambo ambayo walielekeza na tunaendelea kuboresha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitajielekeza yamezungumzwa hapa hoja za wabunge za juu ya elimu, na waheshimiwa wabunge wamezungumzia maboma. Niambie tu kwamba tulitoa fedha hapa shilingi bilioni 29.9 ya kupeleka kwenye maboma mbalimbali yakaleta mabadiliko makubwa. Lakini pia hapa tulipo tunapo kwenye mkakati wa kupeleka fedha zaidi ya shilingi bilioni 200 ili kuongeza miundombinu ya elimu. Lakini pia tumetenga fedha zaidi ya bilioni 200 kwa ajili ya kwenda kuimarisha elimu ya shule ya msingi, na kazi hiyo mheshimiwa inaendelea. Na mheshimiwa mwenyekiti, ni muhimu watu wakaelewa kwamba kila mtu akisimama anazungumza miundombinu hapa. Na juzi tulizungumza mjadala wa fedha ambayo tunatarajiwa kupata zingesaidia sana, zinasaidia sana. Tunatafuta vyanzo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu yetu. Ufaulu umeongezeka sana kwa kauli ya Mheshimiwa Rais na maelekezo yake kwamba elimu bure ipatikane kwa watoto wengi wa Tanzania ambao walikosa fursa hiyo, imesaidia sana kuwa na watoto wengi mashuleni, na kwa hiyo tunahitaji kuboresha huduma hii. Fedha hizi ambazo zinazungumzwa trilioni 1.5, Mheshimiwa Mwenyekiti, zingeweza kujenga mabweni zaidi ya 300 Tanzania nzima, madarasa 800 ya sekondari, madarasa 1200 ya shule za misingi, tungejenga shule 26 mpya za wasichana, tungejenga mabweni maalum mahususi na shule za msingi. Ni mambo makubwa sana. Ukitaka kujua hili, tafuta taarifa hizi ili tuweze kuzungumza kwa pamoja. Tunapokuwa tunapanga mipango kuboresha elimu yetu, tushirikiane kwa pamoja bila kuleta ubaguzi na ubinafsi uliopitiliza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesikiliza hoja hapa zimezungumzwa. Kwa mfano, kuna hoja ya serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchaguzi huu ulishaisha na wenzetu walisusa wenyewe, na maelekezo na msimamo wa serikali ni kwamba uchaguzi umeisha. Kama kuna mtu anampinga mwenyekiti wa mtaa afate utaratibu, asipofuata mtakuja hapa tena kulialia na kulalamika. Sheria ndogo zipo kwenye vijiji, kamati za ulinzi usalama zipo pale, watafanya kazi zao. Na sio kweli kwamba mwenyekiti, ukienda kwenye ngazi za vijiji na vitongoji eti wanachama wa upinzani ni wengi kuliko wa CCM. Sijapata kuona hiyo. Kwa hiyo kitaka kuleta haiwezekani. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi ni wengi kuliko upinzani, na ndio maana hata huko mtaani wala hakuna kelele. Kwa hiyo kama kuna mtu anahamasisha na kutisha watu, wenye viti waliochaguliwa halali kisheria na kikatiba wafanye kazi zao. Kama kuna mtu anaubughudhi, sheria lazima ichukue mkondo wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na hoja hapa ya ambayo imetolewa Mheshimiwa mbunge wa Tanga mjini. Mheshimiwa Mbaruku amekuja kutoa hoja kwamba kuna madiwani wamerudi kutoka CUF, wameingia CCM na wamehudhuria vikao vya halmashauri kule. Nimeongea na mkurugenzi wa jiji. Mheshimiwa mbunge amekaa hapa wiki mbili za kamati, hakuleta hoja, hakupiga simu, hakuja wizarani, hajalalamika na hana barua yoyote ile. Hii wiki ya kwanza bunge imeisha. Kwa wanatoa hoja ambayo mkurugenzi wa halmashauri wa jiji la Tanga hawezi kufanyia kazi mambo ya mtaani. Utaratibu ni kwamba barua ilipaswa kuandikwa ya kuonyesha kama kweli CUF au madiwani wamehama. Yeye ameona watu wasema katibu mkuu wa CCM ameenda kwenye mkutano, wamevutiwa na mambo yake mazuri na utekelezaji wa ilani, wakaenda kumsalimia, huenda alikuwa anaweka booking kwamba hivi karibuni atarudi CCM. Sasa kama CUF anasema madiwani wamehama, barua mkurugenzi ili aweze kuchukua hatua hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Lakini mheshimiwa, kwa utaratibu uliopo, kama barua haijaenda, wao wataenda kupata stahiki zao, na huu ndio utaratibu wa kawaida.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Bunge, kama kuna mambo yanatolewa na malalamiko, ndio maana tuko hapa kwenye korido, tunakuja pale chai kantini, tunazungumza, tunawasiliana, tunapeana taarifa. Ukileta hapa kama taarifa rasmi, tutakucrash kwa sababu ni taarifa ya uongo. Tuwasiliane kama ni taarifa za kutosha. Barua iandikwe, ifanyiwe kazi. Haijaandikwa, wakurugenzi watafanya kazi na watatambua madiwani, wataenda kukopa stahiki zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la mwisho imezungumzwa hapa uchaguzi wa 2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu vizuri, bahati nzuri nina uzoefu wa ile kambi, nina uzoefu wa hapa.
Waheshimiwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi, naomba niwaambie ukweli, hawa wanaweweseka. Hali ni mbaya kweli kweli huku majimboni, hali ni mbaya kweli kweli, kwa sababu katika awamu za nchi hii, hii ndio awamu pekee kila mbunge, iwe kisirisiri iwe chumbani kwake, akisimama lazima amtaje John Pombe Magufuli kwa kazi aliyofanya. Hakuna jimbo la uchaguzi halina mkono wa Magufuli, hakuna mkoa hauna mkono wa waziri, hakuna maeneo, hakuna jua ambalo limeacha kuguswa. Kwa mazingira hayo, Watanzania hawakutaka upinzani, walitaka kazi, chama kikashika, viongozi wa misimamo, kuondoa rushwa.
Taarifa. Mwenyekiti, taarifa. Mwenyekiti, taarifa.
Pale Watanzania wamepata mnadi ya 2020 wanatoa zawadi na kura za asante kwa Magufuli ili waweze kusonga mbele na kazi lazima iendelee.
Taarifa mwenyekiti. Mwenyekiti, taarifa. Taarifa muhimu. Asante sana Mheshimiwa Waitara.
Kwa wasiwasi wao ni faida kwetu kwamba mchezo umewashinda kabla kuingia uwanjani.
Mwenyekiti, taarifa. Asante sana Mheshimiwa Waitara.
Asante.
Mwenyekiti, taarifa. Mwenyekiti. Yeye ndo anaweseka, mara hatakiwi, Ukongo hatakiwi.
Ndio.
Waheshimiwa, tunaendelea na Mheshimiwa Kandege dakika 5, baadaye Mheshimiwa Azzan Zungu ajiandae. Mheshimiwa Kandege.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nashukuru kwa fursa ili niweze kuchangia machache kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kipekee nipongeze taarifa za kamati zote tatu. Kamati zimesheheni weledi wa kutosha na ushauri ambao sisi tumepokea kama serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitachangia katika taarifa za kamati mbili. Naomba nianze na kamati ya sheria ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama serikali kipindi hiki tumefaidika sana na ushauri ambao umekuwa ukitolewa na kamati hii, maana kuna maelekezo na sisi kama serikali tumefanyia kazi, ndio maana zile sheria zote ndogo ambazo zilikuwa zikilalamikwa hapo zamani sasa hivi imebaki ni historia. Naomba nipongeze sana kamati, ukianzia na mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wote kwa ujumla, wamekuwa na msaada mkubwa sana kwa wizara yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niende kwenye kamati ya utawala na TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati hii imekuwa ya msaada mkubwa sana. Lakini naomba nijikite katika swala zima ambalo sisi waheshimiwa wabunge kwa ujumla wetu mwanzo ilivyoanza ilikuwa kama lina ukakasi. Ni swala zima la vitambulisho kwa wajasiriamali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kuna ubunifu ambao Mheshimiwa Rais amefanya ni swala zima la kuwatambua wajasiriamali wadogo, na kwamba kupitia wajasiriamali wadogo tutaweza kuwapata mamilionea wengi wa Kitanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipata fursa nikimwakilisha Mheshimiwa Waziri nikaenda halmashauri ya Kigamboni. Kuna wajasiriamali wadogo ambao wamepewa vitambulisho na CRDB kwa kuwatambua imeanza kuwakopesha pasi na riba. Hakika pongezi ziende kwa Mheshimiwa Rais, ni ubunifu wa hali ya juu sana. Na naomba nichukue fursa hii kwa waheshimiwa wabunge, kama ambavyo tumekuwa tukishauri mambo mazuri, basi tumie fursa hii huko kwetu kwenye majimbo na sisi tuhimize wajasiriamali wadogo waweze kutambuliwa, na katika fedha ambazo zinapatikana katika hii 10% ambayo tumekubaliana, naomba nipongeze kamati zote. Ni jitihada za kamati ndio zimesababisha 10% ikatengwa ambayo inakopeshwa bila riba. Lakini ni vizuri tukaanza kuwatambua wajasiriamali hawa wenye vitambulisho, ndio wakawa kipaumbele katika kupatiwa mikopo ambayo haina riba. Mheshimiwa Mwenyekiti, zimetolewa hoja nyingi. Katika hoja moja ni pamoja na swala zima la TARURA, tunashukuru kwa pongezi ambazo zimetolewa, lakini imesemwa hoja kwamba kiasi cha fedha kwa maana ya 30% haitoshi. Ni kweli inawezekana ikaonekana haitoshi, lakini ni vizuri tukakumbushana waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Waziri alivyokuja alitoa ufafanuzi kwamba kuna mapitio ya formula ya namna ya ugawanyaji wa hiyo 30% kwa 70. Na naomba niondoe wasiwasi waheshimiwa, pale ambapo utafiti utakuwa umekamilika, formula ikaja, hakika tunajua kabisa uko uhitaji mkubwa wa kujenga barabara hasa ambazo ziko vijijini, lakini tusije tukasahau pale ambapo TANROADS wanajenga, ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami pia ni wa gharama kubwa. Lakini kimsingi ni kwamba mapendekezo ya waheshimiwa wabunge tunazingatia, Na serikali itafanyia kazi ili tuje na formula ambayo itakuwa inazingatia uhalisia na pesa ziweze kwenda kwa mgawanyo ulio sahihi. Nashukuru kwa pongezi ambazo zimetolewa kuhusiana na swala zima la afya. Waheshimiwa wabunge wameongelea kuhusiana na watumishi ambao wanatakiwa waende kwenye vituo vya afya na hospitali zetu ambazo zimejengwa. Naomba tuendelee kuhakikishia waheshimiwa wabunge, serikali hii ya CCM ambayo sikio lake linasikia kila sauti ambayo inatoka, na hivi karibuni nyinyi nyote ni mashuhuda kwamba kuna nafasi ambazo zimetangazwa kwa ajili ya ajira ambazo deadline tarehe 7 mwezi huu. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba wanaajiriwa watumishi wa kutosha ili haya majengo ambayo yanajengwa isije ikageuka kuwa white elephant. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala zima la soko, shirika la soko Kariakoo. Kuna michango ambayo imetoka, naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge, na sisi serikali tumeliona, lakini pia kuna maboresho makubwa sana. Utendaji wa masoko Kariakoo umebadilika, na hivi kwa mara ya kwanza wametoa gawio kwa serikali jumla shilingi milioni 10. Ni mwanzo mzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa fursa.
Asante sana Mheshimiwa Kandege. Tunaendelea na Mheshimiwa Azzan Zungu, baadaye Mheshimiwa Angellah Kairuki na Mheshimiwa Maige wajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru, lakini kuzipongeza kamati zote tatu kwa kazi nzuri waliofanya kuwasilisha hapa bungeni, na naziunga mkono taarifa za kamati zote tatu kwa namna walivyowasilisha na kufanya kazi na kutoa taarifa ya mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, TAMISEMI ni chombo ambacho kinasimamia asilimia kubwa sana ya utendaji wa serikali. Nampongeza sana Mheshimiwa Jafo na mawaziri hawa wawili wamefanya kazi nao pamoja. Kwa kweli ni wizara ambayo ndiyo ni injini ya taifa hili. Iko masuala ya elimu, masuala ya afya, masuala mengi na hasa mazingira. Hata sheria yetu ya mazingira, asilimia kubwa ya kazi zetu zinafanywa na watendaji wa halmashauri ambao wako chini ya Mheshimiwa Jafo na wizara yake ya TAMISEMI. Kwa hiyo nawapongeza sana. Lakini chukua nafasi hii kuunga mkono kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kubuni vitambulisho vya wajasiriamali. Sasa hivi swala la wamachinga, mama lishe katika mkoa wa Dar es Salaam na mikoa yote Tanzania, usumbufu hakuna tena. Na Mheshimiwa Rais wakati anafunga kampeni yake pale Dar es Salaam mwaka 2015 alisema atahakikisha anapiga marufuku mgambo, na kweli mgambo wote umepiga marufuku na hakuna mgambo wote ulisumbua wafanyabiashara wadogo wadogo. Wafanyabiashara wadogo wadogo sasa na mitaji midogo ilikuwa nayo, wanahakikisha kwa mitaji yao iko salama na mali zao haziibiwi wala hawadhulumiwi tena. Hii yote ni kutokana na vitambulisho hivi ambavyo Mheshimiwa Rais amewapa vijana wake na wao waone ni sehemu ya taifa hili. Nachukua nafasi hii kuwapongeza wote waliofaulu katika shule zetu za sekondari kwa mara ya kwanza katika mkoa wa Dar es Salaam. Sasa hivi baada ya kutoka division 0, sasa hivi wanafunzi wameanza kupata division 1 na hakuna division 0. Hii yote ni jitihada ya Mheshimiwa Rais, Wizara ya TAMISEMI kuweka elimu bure na kuboresha elimu katika shule zetu. Tumejenga mabweni shule ya Jangwani sababu wanafunzi waweze kusoma na walale kwenye mabweni wasirudi majumbani. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Jafo, wizara hii unaitendea haki wewe na mawaziri wako wawili. Baada ya maneno hayo, naunga mkono kamati zote tatu.
Asante sana Mheshimiwa Azzan Zungu. Tunaendelea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.